Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ni Mtanzania and I'm super proud to be Tanzanian.
Okay. Sawa. Moja ya kitu ambacho nadhani wengi tulikuwa surprise siku ya jana, ulipost kwenye Insta story yako, ulipost video nyingi actually, lakini pia usiku kaja ukapost picha ya mrembo.
Mngetuambia kuhusu Taifa Stars leo inacheza, mnashindwa kumuuliza kuhusu Taifa Stars leo inacheza usiku. Kwa sababu ni mzalendo wa kweli. Muulizeni swala la Taifa Stars leo inacheza na Morocco na tumeona hakimu ameingia. Vipi ushauri wako au ujumbe wako, salamu zako kwa Taifa Stars? Ndio maswali ya msingi hayo.
Okay, sawa.
Wakisa Taifa utakuwepo leo kusupport wanao wakina Samatta, wakina Mwamnyeto.
Of course hapa naenda Taifa moja kwa moja. Yaani hapa mimi nikitoka hapa, si umeona timu hiyo? Tuenda kuangalia mpira tuwezi na tuna win.
Okay, sawa. La mwisho kuhusu your fans wakae vipi kutegemea Visit Bongo, kwa sababu ndio kitu ambacho wanakiwaza
Subiri Ijumaa. But trust me, it's an amazing album.
kwamba moto utawaka.
Thank you so much.
Sio unauliza, sio unakuta haya mafanikio ya mziki huu sasa hivi tunasema asante kwa Harmonize, asante kwa Konde Gang. Hatutaki kusema maneno mengi, tumwambie asante kwa heshima aliyotuambia. Na wakumbusheni Kariakoo, mtu wa kwanza kuijaza Kariakoo ikashindikana ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 saa 7:15, wakati anatoka kuja kuleta kuambia Watanzania sasa sisi tumepata uhuru. Aliambatana na mishonari Mjerumani mmoja anaitwa Richard Burton, muasisi wa kitabu cha Love of My Life. Wakati wanashuka wanakuja pale, watu walikuwa wengi wakimshangaa kwa nini Mwalimu Nyerere anaongozana na mzungu ambaye alitutawala. Yeye alikuwa anataka kuonyesha ishara ya upendo. Ile Kariakoo zamani ilikuwa jangwani, yote ikajaa, yote ikajaa, watu wamefurika kweli kweli, imejaa. Kila mtu anashangaa Mwalimu Nyerere. Mtu wa pili kuijaza Kariakoo ni mchezo wa mpira. Yanga walivyopita pale, Simba walivyopita, waliijaza Kariakoo. Mtu wa tatu ambaye anaingia kwenye Hansard ya nchi hii, taifa hili, kwenye mziki wa Bongo Flava ni Harmonize. Ilikuwa saa 7:15 kama Mwalimu Nyerere wakati anatoka nje kuja kuwaambia Watanzania tumeshapata uhuru, akiambatana na misionari anaitwa Richard Burton ambaye ni muasisi wa kitabu cha Love of My Life. Nenda kasome kile kitabu page ya 45. Yule bwana ame add value kwa namna kitu au mapokeo aliyowapata Tanzania baada ya kukanyaga ardhi ya Tanzania na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndio alichokifanya juzi Harmonize pale. Na ndio maana mimi nimemsimika kuwa leo anaitwa Nyamwika. Kwa sisi watu wa Kigoma, Nyamwika ni mtu alofanya kitu extraordinary. Ni lidubwasha lililoshindikana, lidubwasha kubwa ambalo halina mipaka. Yaani lenyewe limeshajiwezeka. Sasa hivi Harmonize sasa hivi nimemshauri zikitokea tuzo awepo tu ili kuhakikisha na huko underground wanapenda, lakini kwa alichokifanya na namna mapokeo yalikuwepo, tuendelee kumheshimu. Na hii salamu iwafikie, hizi ni salamu ziwafikie watu wote walikuwa wanambeza na wanamchukulia ndivyo sivyo Harmonize. Salamu zimewakuta. Umeona wameanza nayo kuhamia upande wa mapati mfululu. Umepata? Niliwaambia lazima wakopi na kupesti katika maisha haya. Lazima wakopi na kupesti mapati mfululu. Sasa hivi wamehamia kwao sasa. Umepata? Kwa hiyo maisha mkae mkijua, maisha kila kitu kina wakati.